Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, bana, last week ilikuwa ni wiki ambayo ilikuwa busy sana pale WCB Wasafi, maana ilikuwa ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya Diamond Platnumz, ambapo shamra shamra zilianza Jumatatu tarehe 1 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 10, naizungumzia jana Jumapili, ambapo party kibao zilifanyika, watu walikula good time, watu walienjoy venye ambavyo nataka kuenjoy kwa mtu ambaye ana mkwanja na vitu vingine kama hivyo. Na ni wiki ambayo Diamond alifanya vitu vingi sana na ni gharama nyingi sana ambazo jamaa alitumia kuhakikisha kwamba anakamilisha kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa. Na moja ya vitu ambavyo alivifanya ilikuwa ni ule msaada ambao aliutoa kwa wakazi wa pale Tandale, ambapo ndo ambapo amekulia Diamond Platnumz. Alitoa zile bima za afya kwa kaya zaidi ya 1000, lakini pia aliwasaidia vijana 20 kwa kuwapa bodaboda ili waweze kujiajiri pia. Lakini pia ilikuwa ni wiki ambayo pia alitoa mitaji kwa kina mama zaidi ya 100 ambao wanapatikana Tandale ili waweze pia kufanya shughuli mbalimbali na kuweza kuingiza kipato pia. Kwa hiyo ilikuwa ni wiki ambayo ilikuwa busy sana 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 na Diamond kufanya vitu vingi sana. Sasa baada ya hayo yote kutokea na Diamond kufanya hayo ambayo aliyafanya siku ya jana, pia alifanya party ambayo ilifanyika kwenye boti. By the way, ilikuwa ni party moja ya kifahari ambayo ilihudhuriwa pia na watu ambao wana mikwanja na vitu vingine kama hivyo, na ilikuwa ili uweze kuwa moja ya watu ambao una jumuika kwenye hiyo party ilikuwa ni lazima uchangie $500 ili upate nafasi ya kuweza kupanda kwenye ile boti na kuweza kula good time na WCB Wasafi ambao walikuwepo timu nzima. Ambaye hakuwepo alikuwa ni Harmonize tu ambaye yuko kwenye USA tour yake ambayo anaendelea kuifanya kule Marekani na vitu vingine kama hivyo. So ilikuwa ni wiki ambayo iko busy sana busy sana, na kila mmoja akijaribu kuonyesha ni jinsi gani ambavyo WCB unaweza kuwa unakula bata na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya star Bongo Flava Diamond kufanya sherehe ya kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa na kutoa misaada kwa wakazi wa Tandale, watoto, vijana na kina mama wenye matatizo, baba mzazi wa msanii huyo Mzee Abdul Juma amefunguka kuhusu kutengwa na mwanaye huyo na kutoalikwa kabisa kwenye shughuli hiyo. Babake na Diamond anasema amejisikia vibaya kutokualikwa na mwanaye kwenye sherehe hizo na anaona kama ametengwa. Kwa hiyo ni moja ya kauli ambayo sasa hivi inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wanasema si sawa Diamond ambavyo amefanya kutokumwalika mshua wake kwenye sherehe zote ambazo amezifanya za kusherehekea siku ya kuzaliwa, ili hali yeye ndiye baba yake, sababu isingekuwa yeye basi asingeitwa Nasibu Abdul, maybe angeitwa Nasibu na jina lingine ambalo labda angepewa, lakini yeye ndo amefanya yeye kuitwa Nasibu na vitu vingine kama hivyo. So ni baadhi tu ya comments za watu ambazo zimemiminika sasa baada ya hiyo kauli ya babake na Diamond Platnumz ambaye amesema amejisikia vibaya sana kwa kutokupata mwaliko. So ni moja ya vitu ambavyo vimetrend sana sana. Yes, so kuna baadhi ambao wanasema kwamba alichofanya Mshua sio sawa kuweka hiyo hali kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu haikupaswa kila mtu kuweza kufahamu kwamba yeye hakualikwa na vitu vingine kama hivyo. So kuna baadhi ya maisha ambayo hatakiwi yeye kuweza kuiongelea kwenye mitandao ya kijamii au kwenye vyombo vya habari kwa sababu anaidhalilisha familia. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ilikuwa ni yeye tu kukaa kimya na maisha pia mengine yaweze kuendelea, kwa sababu ameshazungumza zaidi ya mara moja, lakini imekuwa watu wakichukulia poa kwenye kile ambacho anakiongea. Kwa hiyo hakuna haja ya kuweka public. So muda mwingine inabidi kuwakwepa pia hata waandishi wa habari wanapomuuliza maswali. So ilikuwa ni baadhi tu ya comments za watu ambazo zimetokea baada ya kauli hiyo ya babake na Diamond Platnumz kulaumu kwamba hakupata mwaliko wowote kutoka kwa mwanae Diamond kwenye kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa pia. Na nimeona comment ya anaitwa Dinsi Falonoth amesema hivi, huyu baba akiachana na habari za mwanae kama alivyoachana nazo kabla, akaishi maisha yake atabadilika. Mwanaume kulalamika kila muda hata haijuzu. Lakini Mrs Crush B amesema bila baba yake asingeliitwa Nasibu Abdul, ila asijione ametosheka. Duniani kuna ahera, adhabu ya radhi ya wazazi wake wote wawili za msubiri. Lakini Kombo Juma amesema baba ni baba hata kama awe vipi. Lakini nimeona pia comment ya Official Park amesema kama mnamuonea sana huruma kuweni Diamond, simple sana, kila mtu anarudishiwa kwa kile alichopima. Lakini Arnold Ntila amesema huyu mzee anazingua, siyafanye maisha yake, kwani alipomkataa Chibu mbona yeye hakwenda kwenye media kuongea? Mzee, pambana na hali yako, yeye amekusamehe, ila huwezi kuwa baba kwake tena inavyokuwa kwa baba aliyewalea watoto wake bila kuwatelekeza. Prince Shaboka amesema mzee Abduli naye bwana, Diamond angekuwa hana mkwanja ungelalamika. Hayo mavuno ya kutelekeza mtoto na fundisho kwa wababa wanakimbia watoto wao wakati wa ujana. Lakini anaitwa Binyura amesema yuko anatanua na watoto wa kike tu, mzee wangu pambana na hali yako, tushapigwa bao la kisigino. Lakini Nash Molele amesema pole yake yeye alivyomtelekeza aliona raha, baba aina yake waisome namba tu. Rola Stanley amesema mzazi ni mzazi tu, hata kama alikutupa lakini ni mtoto kwa Mungu na mtihani, usimsaidie usimpe kitu, lakini katika mialiko ya Watanzania huwa unamkumbuka hata kumwalika. Lakini Johansen amesema da pole yake. Lakini anaitwa Robert Mary amesema huyu Domo ni mjinga sana, hata iwaje huyu ndo baba yake, haijalishi kamfanyia nini, hawezi kuwa mtoto wa John Cloud Van Damme. Lakini Kiwera Jabu amesema usilalamike, malipo hapa hapa duniani, akumbuke na yeye alimtenga vile vile alivyokuwa mtoto, hajui lolote na wala hana hatia yoyote. Lakini Dream Robbie amesema huyu babu anakera, kwani si angesogea tu kwenye umati wa watu akajoin nao? Kama hakwenda tumlaumu yeye, kwa nini hakusogea wakati wanatandale wote walienda? Au alitaka mama Dangote ambebe mgongoni? Hebu atupishe, wiki mpya imeanza. Lakini Zuena amesema kwa sheria ya Kiislamu mtoto wa nje ya ndoa ni wa mama. Lakini Deoda Lugongo amesema msamee baba yake hata kama alimkataa msamee. Lakini Maureen 45 amesema alikuwa na baba mdogo, so nafasi yake ilikosekana. Reshas Gray amesema uongo mzee wa watu wala hajatoa lawama. Lakini The Black Punch amesema da finali uzeeni mzee, kama ulikuwa unapenda chini sana da kazi kwako. So hizo ni baadhi tu ya comments za watu ambazo wamezituma baada ya kauli hiyo kuweza kusikia kwamba jamaa amelaumu kwamba hakupata mwaliko kutoka kwa mwanae na kusherekea sikukuu yake ya kuzaliwa bila kuwepo yeye pia. So ni baadhi tu ya comments ambazo zimetokea na kila mmoja ikiwa na mtazamo wake katika hilo. Wapo ambao wana support wanasema Diamond alichofanya si sawa, ilibidi amwalike mzee wake ili kama akishindwa kutokea watu walaumu kwamba yeye ndo mwenye matatizo, lakini kushindwa kumwalika wanaona kama hajafanya sahihi, ili hali ni mzazi wake, piga huu hata kama amemfanyia makosa gani mengi, lakini anabaki kwenye title ile ile ya kwamba ni mzazi na mzazi anapaswa kuheshimiwa hata kama amekosea. Wanasema mzazi hakosei. Hizo ni baadhi tu ya watu ambao wana comment, lakini wengine wanasema ni sahihi tu kwa sababu kama aliamua kumkimbia akiwa mtoto, acha saizi Diamond endelee kula matunda yake, acha Diamond endelee kufaidi, kwa sababu kama alikataliwa, kwa nini asimjali mama yake tu ambaye alionyesha kumjali, alionyesha kumpenda pia. So ni baadhi tu ya watu ambao wana comments pia baada ya kusikia hiyo kauli. So kwa upande wako pia si vibaya ukitupa comment yako, una kitu gani ambacho unaweza kusema katika hili la Diamond pamoja na baba yake mzazi? Unafikiri Diamond anapaswa kurudi nyuma na kumkumbuka Mshua au aendelee tu kula raha zake kama ambavyo ameendelea kula na kusahau pia ambapo ametoka? So unaweza kudondosha comment yako sehemu ya comment hapo chini, then utaruka na comment yako kujua kwa upande wako what's your comment behind hii story ya Diamond pamoja na mzazi wake, baba yake mzazi.
TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.